الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442, katika darasa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na القسم الثالث عمل اليوم والليلة. Tulitaja baadhi ya adhkar ambazo zampasa Muislamu kuzisoma wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, na tuendelea kutaja ikiwa leo tulifikia kauli al-musannif hafidhahu Allah ta'ala, qala inna min al-adhkar al-'azima wal-awrad al-mubaraka التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يحث أصحابه على تعلمها والمحافظة عليها كل صباح ومساء. Katika adhkar adhimu, katika uradi ulio na baraka, ni kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza masahaba wake kujifunza na kudumu katika kuileta hii dhikr asubuhi na jioni. ما ورد في حديث أبي هريرة رضي الله عنه المخرج في سنن أبي داود وسنن الترمذي، والحديث حسنه العلامة الألباني في سنن أبي داود وسنن الترمذي وغيرهما، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعلم أصحابه يقول، Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafunza masahaba wake akisema, idha asbaha ahadukum falyaqul, anapopambaukiwa na asubuhi mmoja wenu basi na aseme, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Wa idha amsa falyaqul Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka al-masir. قال الشيخ حفظه الله: فهذا دعاء نبوي عظيم وذكر مبارك يجدر بالمسلم أن يحافظ عليه كل صباح ومساء، ويتأمل في معانيه الجليلة ودلالاته العظيمة. Hii ni dua aliyotufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam adhimu, na ni utajo kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mubarak. Ni vizuri sana na ni muhimu sana Muislamu kujibidiisha kudumu kila asubuhi na jioni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii dhikr tukufu, na pia kuielewa maana yake, yatupa maana gani, wa kaifa annahu قد اشتمل على تذكير المسلم بعظيم فضل الله عليه وواسع منه وإكرامه، Na namna gani hii dhikr ndani yake imekusanya kumkumbusha Muislamu fadhila kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake na kuenea kwa neema za Allah yarhamkallah juu yake, na namna gani Allah amemkirimu na neema mbalimbali. Na niliwahi kutaja hapa katika faida za mtu kukumbuka fadhila za Allah na neema za Allah humpa utulivu katika moyo wake. Mara nyingi mwanadamu ni mchache wa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jicho lake daima lazunguka katika neema ambazo Allah amewapa wengine. Sasa hazioni zile neema Allah alizompa. Lakini hizi adhkar, wallahi lau kama mtu atazielewa vizuri, zamkumbusha neema nyingi sana Allah alizompa. Na kila mja akitaja neema akizishukuru azidi kupata utulivu katika moyo wake. Na hii ni mojawapo katika zile adhkar ambazo zatukumbusha neema nyingi sana za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Fanawmu al-insani wa yaqdhatuhu wa harakatuhu wa sukunuhu wa qiyamuhu wa qu'uduhu inma huwa billahi azza wa jalla. Fama shaa Allahu kana wama lam yasha lam yakun wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kulala kwa mtu akalala salama kabisa, akaamka salama, si haki yake. Usiku wa leo ambao sote tumelala, kuna wengine wallahi hawakuamka leo, na kuna wengine wameamka wakiwa wagonjwa, na kuna wengine sasa hivi tunavyozungumza wako juu ya vitanda mahospitalini wamelazwa, wana maradhi. Si haki yangu mimi wala yako wewe, leo umeamka na afya yako. Kwa usiamke ukafikiria kuwa ni haki yako wewe kuwa na fadhila zote hizi Allah alizokupa. Kwa kulala kwako, kuamka kwako ni kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Haraka unaoifanya, kutulia unakotulia, kusimama kwako, kukaa kwako, inma huwa billahi azza wa jalla. Wallahi vyote ni kwa Allah. Mwanadamu dhaifu, dhaifu kiasi cha kuwa hawezi kuamrisha kiungo chake mwenyewe kikafanya vile anavyotaka yeye, isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Chukulia mfano, kuna viungo vingapi katika tumbo lako kwa mfano ndani ambavyo huna saitara ya aina yoyote wewe navyo? Wallahi huna saitara yoyote. Leo tumbo lako likifunga ukawa huendi chooni wewe, huwezi kuliamrisha tumbo kaniambia toa kila kitu. Wallahi huwezi kuhukumu chochote katika vile viungo unavyonavyo katika mwili wako. La figo zako, la maini yako, la matumbo, huna kitu unachokim kabisa. Hili ushawahi kufikiria? Wallahi kila kitu katika mwili wako anakipeleka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman subhanahu wa ta'ala. Fama shaa Allah kan, anachokitaka Allah kiwe kitakuwa. Wama lam yasha lam yakun, na kile ambacho Allah hakitaki kiwe hata ukafanya nini akiweze kuwa. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Na hii yatukumbusha hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Hujaona wewe mtu akiwa mgonjwa akaletewa kila aina ya madaktari, huyu amshughulikia kisehemu hii, huyu amshughulikia specialist wa hivi, huyu specialist wa hivi, huyu specialist wa kile, akaletewa wakakusanyika pale, wakaanza kupeana nasaha, tufanye nini, mimi naona tufanye hivi, washauriana.
Na wallahi yule mgonjwa simami mpaka wengine hufa katika maradhi kama yale. Na akitaka Allah subhanahu wa ta'ala yusimama. Kwa ni kutaka kwake. Hata wakakusanyika walimwengu wote hawawezi kukufaa wewe isipokuwa atakapotaka Allah. Yale manufaa aliyokuandikia atakupata. Kadhalika upande wa pili wa nini? Wa madhara. Kuna watu leo wakipatwa na maradhi, yale maradhi yakiendelea muda mrefu hukosa subra, wakakimbilia kwa wachawi hao na waganga, wakaona kuwa ile ni shortcut. Wallahi alazim, akaona kuwa hii ni shortcut yeye kupata nini? Matibabu. Kumbe pengine yule mgonjwa ndio ameandikiwa katika maradhi yake afanye nini? Yuenda. Mgonjwa wako ukammalizia maisha yake katika nini? Katika shirkun akbar wal iyadhu billah. Jua kitu kimoja, na haya yatokea sana saa hii katika mujtamaa, wallahi yatokea sana. Mimi najua kesi kadhaa nyingi ambazo watu wameshikwa na maradhi, haya si maradhi ya hospitali bana, haya ni maradhi. Maradhi gani? Basi asome ruqya shar'ia. Haya atakawale aletewa mchawi pale, amchinjie jini, amfanyie hivi, amfanyie vile, kisha hufa yule mtu. Na ikiwa yuwajua na aridhia yale anayofanyiwa na jamaa zake, ankufa katika nini? Shirkun akbar mukhrijun min almilla, sallallahu alaihi wasallam. Hifadhi aya tu itakusaidia maisha yako. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi subhanahu wa ta'ala. Allah akitaka upatwe na madhara hakuna anayeweza kukuondolea isipokuwa yeye peke yake, peke yake, illa hu. Mengine yote ni sababu hizo tufuata. Kama ni hospitali upewe madawa, zile ni sababu tu, lakini anayekuondolea madhara ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo na wewe ukifuata asbab, fuata asbab alizoziweka nani? Allah subhanahu wa ta'ala za kisheria, pate sababu za kuingia kwenye shirki. Qala wa qawluhu fi alhadith. Sasa tuje kwenye hadithi yenyewe, hii dhikri yenyewe, maelezo yake. Allahumma, tumeeleza maana yake nini huko nyuma. Bika asbahna, ay bini'matika wa i'anatika wa imdadika asbahna, ay adrakna as-sabah. Kwa neema zako na msaada wako juu yetu tumeweza kudiriki asubuhi tukiwa katika hali nzuri kabisa. Neema min Allah subhanahu wa ta'ala. وهكذا المعنى في قولي وبك أمسينا, ndio maana kama hivyo, وبك أمسينا أي بنعمتك وإعانتك وإمدادك أمسينا أي أدركنا المساء. وقوله وبك نحيا وبك نموت أي حالنا مستمر على هذا في جميع الأوقات وسائر الأحوال. Hali yetu itaendelea kwa namna hii katika nyakati zetu zote na katika hali zetu zote, kuwa ni kwa neema zako. Fi harakatina kulliha wa shu'unina jami'iha, katika harakati zetu zote, katika mambo yetu yote. Fa innama nahnu bika anta almu'in wahdaka, sisi bila wewe si chochote ya Allah, ni kwa fadhila zako na neema zako ndio haya yote tunayo. Wewe ndiye unaisaidia peke yako ya Rabb. Wa azimmatul umuri kulliha biyadika, na mambo yote yako katika mikono yako ya Allah. Wala ghina lana anka tarfata ain, na sisi hatutosheleki na wewe ya Rabbi hata kwa upepesi wa macho, twakuhitaji kila wakati. وفي هذا من الاعتماد على الله واللجوء إليه والاعتراف بمنه وفضله ما يحقق للمرء إيمانه ويقوي يقينه ويعظم صلته بربه سبحانه وتعالى. Ukiangalia katika maneno haya, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut, ndani yake mna kumtegemea kikweli Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo lako, wakimbilia kwake na kukiri neema za Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake kubwa, jambo ambalo mja akiwa nalo hili litahakiki imani yake kisawasawa katika moyo wake, imani itatulizana katika moyo wake na kumpa nguvu yaqini ndani ya moyo wake na kuiondoa shaka. Kadhalika kukuza mafungamano baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yake yote amtegemezea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yuishi na raha bwana. Kuna watu waishi na hofu bwana, waogopa viumbe kama wao wengi tu. Kuna watu wamekaa waogopa viumbe kama wao, wengine kazini, wengine nje, wengine sijui wapi, aogopa hivi. Yafikia wakati, mimi nitawapa mfano, kuna watu ambao wajinasibisha na sunna huenda kwenye maulidi kwa sababu bosi wa maulidi ampa kazi. Hamjafahamu. Bwana, mbona wenda sasa tafanya nini? Unajua usipokwenda bwana, yule bwana yuwatuangalia kama tuko kama tuko atunyima kazi. Wewe vipi wewe? Imani yako iko vipi wewe kwa Allah? Ma dhannukum bi rabbil alamin. Hivi wadhania wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakuacha sikupe riziki yako? Sababu eti fulani ndio bosi yeye anayekupa tenda fulani na kazi fulani, akikuona hauko kwenye ile bid'a na uzushi, uko tayari kukaa kwenye sehemu ambayo yashuka laana. Yashuka laana, najua makhurafi yampendi laana, yashuka kwenye bid'a, sehemu za bid'a yashuka laana. Si mimi nasema, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man ahdatha fiha hadathan fa alayhi la'natullah wal malaika wan nasi ajma'in. Haya maneno Mtume sallam, chunga. Ndio Al-Fudail akasema la tujalisu au la tujalis sahiba hawa fa inni akhafu an tanzila alayhi la'na. Usikae na mzushi na kuchelea na kuogopea laana itakushukia wewe. Sasa ikiwa mtu amekaa tu, mwingine aogopea riziki yake eti apokonywe kwa sababu anketi, nisipokwenda fulani atasema. Hawa watu shekhe balaa, sijui wazifanye hizi adhkar, waelewa hiki kitu unachokizungumza. Hapo ndio kwenye shida. Ikiwa mtu atamka kitu haelewi, mara nyingi ile athari yake ya ndogo katika nafsi yake. Na ndiyo umuhimu wa kuisoma tauhid. Wallahi tauhid ya kufanya usiogope chochote katika viumbe. Hata mtu akakufungulia domo lake kiasi gani, utasema lanuka kidogo, lanuka, piga mswaki wewe. Wamtisha nani? Nani? Wewe binadamu waweza kujipiga kifua kwambia nani nitakuonyesha. Wewe sasa hivi waweza kuonyeshwa kwenda chooni ukaarizana wewe mpaka ukabona watu wawili. Taabani nini? Binadamu dhaifu ajipige kifua kutishie wewe kama nani, akufanye nini wewe? Hamiliki riziki yako, hamiliki afya yako, wala maradhi yako, wala umri wako. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Wangapi bwana? Kuna zaidi ya Firaun bwana. Kuna zaidi ya Firaun, alikuwa mfalme jabari muovu, apigiwa mfano katika uovu katika kitabu cha Allah. Ametajwa mara ngapi Firaun na uovu aliokuwa nao? Si yeye aliyemtishia Musa kuwa atamfunga, la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin. Alimfunga? Hakumfunga, mpaka kamtishia kumpiga mawe. Ndio Musa, fa illam tu'minu li fa'tazilun, kama mtaki kuniamini wacheni bwana, hamtaki kuamini ni wacheni.
Lakini walikuwa wataka kumpiga kwa mawe, walimfanya fanya lolote na jeshi lake lote alilokuwa nalo, mpaka Banu Israil na wingi wao waliokuwa nao, wakati wakimbia na Musa asema inna haulai la shirdhimatun qalilun. Wafikiri alikuwa na jeshi kiasi gani? Firaun alikuwa na jeshi kiasi gani? Mpaka kuita Banu Israil ambao wataja ulamani uluf muallafa waondoka, asema ni shirdhima, kikundi cha watu wachache tu. Ana jeshi kiasi gani? Anamfanyia nini Musa? Na unaona mahali Musa eti alimuogopa Firaun kuwa ataniua atanifanya nini? Allah alimuondolea yote haya. La takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Kwisha, siogope bwana, mimi niko na nyinyi, nasikia na hakuna chochote atakufanya Firaun. Kwa sababu gani? Wama min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha. Hakuna mtu ambaye aenda kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bas weka katika moyo wako hizi yaqiniyat, jaza moyo wako haya, soma tauhid. Usisoma tauhid watishiwa na watu magoigoi tu. Mtu atiambiwa na mganga, wewe nitakugeuza sungura, nisamee. Nisamee, mmoja mwambie nisamee bwana, usimfanye akugeuze wewe sungura. Si angegeuza mawe dhahabu akawa tajiri. Yani kijitu hakina maana kishirikina cha kutisha wewe Muislamu. Watu watakana waisome tauhid kikweli, na hizi adhkar unaposoma uelewe wasoma nini. Huu ulinzi utakaopata kutoka kwa Allah baada ya kusoma maneno haya, nani ambaye ataweza kukudhuru na chochote? Hakuna. Na ndio kuona hata wa shayatin majini hawawezi kumkaribia yule mtu ambaye adumu katika adhkar sabah wal masa, hawawezi. Waseme wenyewe hatumwezi yule, yule hatumwezi kabisa. Si kwa sababu ni mchawi, ana adhkari wazisoma asubuhi na jioni, Allah amuhifadhi. Qala wa qawluhu wa ilayka al-masir, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut. Asubuhi wasema wa ilayka an-nushur. Wa qawluhu fi al-hadith wa ilayka an-nushur ay al-marji'u yawm al-qiyamah, kwako wewe ndiyo marejeleo yetu siku ya kiyama. Biba'thi an-nasi min quburihim, siku ya kiyama ambao Allah atawafufua watu kutoka katika makaburi yao. Wa ihyaihim ba'da imatatihim, na kuwahuisha baada ya kuwafisha. Na hili ni haki kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu nyingi katika kitabu chake, sehemu nyingi sana. Bali na akatilia na mkazo, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Jambo jepesi sana mno, jepesi mno kwa Allah kuwafisha na kuwafufua, kitu kidogo tu hicho. Ikiwa aliwaleta mlikuwa hampo, atashindwa kuwarejesha subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu wa ilayka al-masir, jioni badala ya kusema wa ilayka an-nushur sema nini? Wa ilayka al-masir ay al-marji'u wal ma'ab, kwako wewe ndiyo marejeleo, tutarudi kwako. Kama qala ta'ala inna ila rabbika ar-ruj'a, marejeo ni kwa Mola wako, nenda utakakokwenda, ishi utakavyoishi, wallahi utarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna yaqini ambayo imefanana na shaka kwa tasarufat za watu kama mauti. Yani watu wote wajua wafa, lakini wangapi ambao wajiandaa kwa ajili ya mauti? Ama hamjaona imeketi kama ambaye haufi? Msifahamu. Kuna watu waishi, hakuna mtu ambaye anashaka kwa iko siku ataondoka duniani, lakini vitendo vyao vyaonyesha ni kama ambaye hawajui kama iko siku ataondoka duniani. Wamwona mtu aishi maisha ovyo kabisa, ovyo, hata hajali. Mafungamano yake na Allah subhanahu wa ta'ala dhaifu, Na yasikitisha akiwa ni Muislamu mwanzo mpaka mwisho, ukimwangalia anavyoishi habari hana kuwa sasa hivi aweza kuanguka kukutana na Mola wake. Je, hii hali nilionayo mimi niko radhi hivi kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hili jambo itakana kila wakati Muislamu ajiulize, kila wakati. Naenda bwana, na kila siku ikipita ndio wasonga karibu na ajali yako. Kila dakika ikipita wasonga karibu na mauti yako. Wataka kwenda kwa Mola wako ukiwa hivyo. Na Allah ashakwambia inna ila rabbika ruj'a, nenda ukitaka kukwenda utarudi kwa Allah. Sikia Abu Jahal alimuudhi Mtume sallam na vile alivyomfanyia, araaita alladhi yanha 'abdan idha salla, mpaka kufikia Allah akasema inna ila rabbika ruj'a, utarudi tu kwa Allah, endelea na kiburi chako, kwangu mimi utarudi, kisha ndio utajua ule ujeuri wako ule utautambua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقد جعل صلى الله عليه وسلم قوله وإليك النشور في الصباح وقوله وإليك المصير في المساء. Angalia vizuri sana, asubuhi wasema wa ilaika an-nushur, na jioni husemi hivyo, wasema wa ilaika al-masir, yabadilika. Ufikiri hizi lafzi zimewekwa tu hivi hivi, kuna maana hapa ndani. Kwa nini asubuhi amesema wa ilaika an-nushur, kwa nini jioni wasema wa ilaika al-masir? Asema ri'ayatan litanasubi wat-tashakul, لأن الإصباح يشبه النشر بعد الموت، والنوم موتة صغرى، والقيام منه يشبه النشر من بعد الموت. Naona hikma hiyo kuweka hii lafzi ili kuchunga munasaba, kwa sababu asubuhi kule mtu kuamka kumefanana na watu kufufuliwa baada ya mauti, sababu alikuwa kama amekufa kisha akaamka. Na kulala ni mauti madogo. Nani hapa atatuambia kilala yuwajua kuendelea nini katika ulimwengu? Hakuna anayejua kuendelea nini. Wallahi huna chochote ambacho wajua chaendelea. Hata mtu akaja akakupigia kofi, utaamka baada ya kofi lishakuingia. Nugera tena waweza toa macho kuona sijui uko wapi hapa. Uko hapa hapa tu. Halafu sasa usimuone yule mtu. Ah, mimi naota ama nimepigwa mbao hapa. Pigwa kofi mimi hapa. Ulijua nani? Unajua nani? Na tena vile kufanya adhkar vile. Umepigwa kofi alafu mfutuliwa nywele. Kuna mmoja sahibi yetu alikuwa afanya adhkar kufutuliwa nywele sijui na nani. Akiamka na mabato mabato. Sasa nifuata, bwana nywele zinitoka toka, ulifanya adhkar wewe. Inawezekana mashetani kufutua nywele na huna habari. Sasa itakuwaje? Fanya adhkar kabla hujalala. Almuhim, kulala ni mauti madogo. Hakuna mtu yajua kinachoendelea baada ya kulala. Walqiyama minhu, na mtu kuamka kutoka katika usingizi wake, yushbihu an-nashra min ba'di al-maut, imefanana na mtu kule kufufuliwa baada ya nini? Baada ya kufa. Qala ta'ala, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah ndiye anayepokea roho za watu wakati wanapokufa, zapelekwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile za wale ambao hawajajaliwa kufa katika usingizi wao. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, wale ambao Allah amepitisha kuwa wafe katika usingizi, Allah atazizuia roho zao. Ndio pale usikia alala tu, alikuwa alala tu, ndio kuamka tena ndio hivyo basi, ile roho yake fa nini ishachukuliwa, hairudi tena. Kwa sisi tunapolala zile roho zetu zachukuliwa, ingawa si vile inavyochukuliwa akiwa mtu amekufa kabisa, ndio mauti madogo. Ikiwa umeandikiwa kufa basi itatolewa kabisa, ndio huamki mpaka siku ya kiyama. Huamki wewe mpaka kiyama. Kiyama utamka. Kwa kuna watu walala atamka kiyama, ndio amki tena, sababu Allah ashapitisha kuwa afe katika usingizi wake.
Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na wale ambao hawajajaliwa na kuandikiwa kuwa kifo chao katika usingizi wao, Allah atazirejesha zile roho zao mpaka ile siku yao aliyojalia kufa atakufa. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, ni ishara hizi kwa watu wenye akili, wenye akili. Kwa usituambie hapa kuna mtu ati scientist mkubwa akataa uwepo wa Allah na akili, yule ana akili, yule akili yake ndogo sana. Ikiwa hawezi kuona haya mambo makubwa Allah anayoyafanya subhanahu wa ta'ala, ili si kama gombe tu, afadhali ng'ombe bwana. Ulaika kal an'ami bal hum adall, afadhali ng'ombe. Kuna watu afadhali ng'ombe. Nyi hamjaona kule India kuna watu waabudu ng'ombe? Si yule ng'ombe ni afadhali kuliko yeye? Wewe akili yako nzima wewe. Leo wewe mtu akikuita ng'ombe mkubwa wewe, uonaje? Kumbe kuna mahali kitu ng'ombe mkubwa ni kama mpewa sifa ya uungu. Ah, si upuzi huu. Binadamu pengine daktari mkubwa, watu kutoka Kenya hapo enda kutibiwa na yeye kule, tena ajua mwili wa mwanadamu vizuri kabisa kuutibu, lakini akimuona ng'ombe amsujudia. Alhamdulillah ala ni'mati alislam. Wallahi Uislamu ni neema, na tena ukawa na sunna, na hii ni neema juu ya neema. Ni'mati alislam wa sunna neema kabira. Akili zako zafanya kazi vizuri ukiwa katika sunna. Na hii ni kweli, waweza kuwa Muislamu pia ukawa khurafi, akili zako zikawa punguani. Kama alivyosema Imam Shafi'i, ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijaona sufi mwenye akili timamu hata siku moja. Si mimi nilisema, akili zenu mpunguani kwa maneno ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijaona msufi, Imam Shafi'i asema, mwenye akili timamu hata siku moja hakuna. Shauri yako, keti na usufi wako, huna akili takuwa. Ndio yale mnayoona vituko vituko mpaka mtu akasema sasa hii dini pia. Kuna awamu mambo mengine hawakubali. Hati watu wampanga foleni warukaruka makaburini wafanya dhikiri juzi sio makaburi yao Kikoani nafikiri hapo. Watu nini nyinyi? Na wengine huenda pale atafuta ndaa ya pilau tu. Wamone nda mbio, kumbe atafuta ile ndaa ile sasa afungue tumbo lake vizuri apige pilau. Basi hiyo pilau ndio kufanywa wafanya vituko vituko, ndio waambiwa mara aitu sufiyan aqilan qattu, mtu mwenye akili timamu atafanya vituko hivi. La hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Almuhim yani mambo haya fanyika yani. Walimsa'u yushbihu almaut ba'da alhaya. Alimsa kuingiliwa na jioni kumefanana na mauti baada ya kuwa uko hai. Kwa nini? لأن الإنسان يصير فيه إلى النوم الذي يشبه الموت والوفاة. Kwa sababu jioni mtu aelekea kwenda kulala, na kule kulala kumefanana na kufa, na ndio maana wakasema wa ilaika almasir, na kwako wewe ndio marejeleo. Fakanat bidhalika khatimatu kulli dhikrin mutajanisatan ghayat almujanasa ma'a almaana alladhi dhukira fihi. Kwa hivyo tizama hii ikawa ni kama hii ndiyo khatma ya kila dhikr, imeambatana kabisa na maana yake iliyotajwa ndani yake. Sasa hii dhikri enda kisha mwisho wa ilaika an-nushur, mwisho wa ilaika al-masir. Qala wa mimma yuwaddihu hadha ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول عند قيامه من النوم. Katika yale anaweka wazi zaidi hii dhikr ni kile kilichothubutu kwa Mtume sallama alipokuwa akiamka. Na wewe jipime, ukitaka kujijua kuwa wewe ni katika watu wanaomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi utaona ukiamka huwezi kusahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha kwanza tu ukiamka ukifungua macho utasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur.
Kuna jamaa laamka tu, mpe maji. Na maji. Sasa niletee ile. Nini babangu? Mwanzo anza na kumtaja Allah na kumshukuru. Jambo la kwanza mshukuru Mola wako ukiamka tu. Kwa hivyo utaona ukiamka ukianza na dhikr, mengine yafuata. Yafuata taratibu, adhkar sabah, adhkar kila wakati umtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Neema juu ya neema. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume salama akisema kila anapoamka. Fasummiya an-nawm mautan. Tizama hapa usingizi ukaitwa nini? Ni mauti. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana, akaitwa usingizi nini? Mauti. Walqiyamu minhu hayatan min ba'di al-maut. Ahyana, kule kusimama kutoka katika usingizi, kuamka kutoka katika usingizi, akaita kuwa ni uhai baada ya mauti, baada ma amatana. Na hii ni kuonyesha kuwa kule kuamka kwa kukumbusha wewe kufufuliwa siku ya kiyama, kama vile kulala kukukumbusha wewe nini? Mauti. Wasayati الكلام على هذا الحديث وبيان معناه عند الكلام على أذكار النوم والانتباه منه إن شاء الله تعالى. Huko mbele kuna adhkar an-naum, tutaizungumzia hii hadithi biidhnillah ta'ala. Naona wakati umesonga sana. Nilikuwa nimepanga kumaliza hii fasli yote lakini ni ndefu na maelezo yake marefu. Kwa hivyo hii dhikri inayofuata insha Allah tutakuja kuizungumzia katika kikao cha kesho. Tuchukulie leo tumesoma dhikri moja. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Hii ni asubuhi. Jioni, Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka al-masir. Wa ilayka al-masir. Hii dhikr usiiache. Na tuhusiana hizi adhkar jamani, shikamaneni nazo sana. Tusiwache adhkar sabah wal masaa kabisa, usiwache. Biidhnillah ta'ala Allah atakukinga na shari nyingi sana, nyingi sana. Mbali na shari za kidunia, Allah atakulinda na hizi adhkar kwa shari za dunia na akhira. Leo watu wapata tabu, nifanye nini mimi? Sijui hasadi nzidi, sijui ain. Ukiona wewe hasadi ya kupata sana na ain, jiangalie na adhkar zako uko vipi. Uko vipi wewe na Allah subhanahu wa ta'ala? Sio kwa kuwa yule mchawi ana nguvu, haa, ni kwa sababu sisi tuna udhaifu katika kumtaja Mola wetu. Ni hivyo. Ama hawa jamaa, ya ayuha nasu dhuriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa الطالب والمطلوب. أمن الله سبحانه وتعالى وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولو شاء الله ما فعلوه. Kwa mambo yote katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, tukimbie kwa nani? Tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukikimbilia kwa Allah, shari yoyote hata watu wakaiona ina nguvu kiasi gani, maadamu umefungamana na Mola wako, khalas, ile shari wallahi haiwezi kuwa na nguvu dhidi yako. Shari yoyote yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu Allah ndiye anayeupeleka huu ulimwengu na waja wake atawahifadhi. Maadamu wako na yeye atawahifadhi. Achaneni bwana na sijui yule bwana nitaka nifunge bwana, sije mambo akanipata. Nani akufunge wewe? Kwa nini ufungwe wewe mtumwa wa mtu? Wakataa kuwa mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna abdan lillah, kuwa ni mtumwa wa Allah na Allah atakuhifadhi kutokamana na kila kitu. Jamaa bwana wamezidi hao sahara, kila kona bwana kuna mabao mabao ya mbandiko hapo bwana. Kwa nini? Kwa sababu biashara zao zaenda. Kuna wengine mpaka website wamfungua, waganga.com. Waongo waongo, kadhabin dajjalin, wakutie wewe kwenye shirki, wakutie wewe kwenye dajjal. Hawana lolote, hawana loliweza. Eti mtu akuandikia pale kupandishwa cheo, angelikuwa yeye mchawi mkubwa ulimwenguni, ajipandishe yeye cheo tumuone.
Mali si angelikuwa nayo yeye, amekaa labda kwenye kijumba cha udongo amekaa, si awe nayo yeye hiyo mali, atakupa wewe. Basi akili ya kuzaliwa jamaa hatuna. Akili ya kuzaliwa tu ukiangalia, jamaa wewe pale pale akifanya nitakupa mali mimi, mwambie na wewe yako iko wapi? Pale pale wajua ujifa nini yako iwapi? Mimi nitaka wewe uanze tukuone. Hebu fanya hapa kutokee kama dola 100,000 hivi, zifanya zitokee hapa tuangalie kama waweza. Akhi nini? Kuna mzee mmoja namjua, mzee maskini akhi, mzee mtu mzima, kizee cha kikhurafi. Alafu ama khurafi hao ndio wanaopeleka watu kwenye mambo haya. Mimi nawaambia ukweli, wallahi haulai ya akhi kharabu aqaid an-nas. Ni mkiona watu wana hasira na hawa watu waovu hawa. Yule mzee bwana ameuza nyumba, mimi namjua, yuko hai leo. Kwa nini wafanye hivyo? Anauza nyumba bwana, amepewa pesa zake, amekwenda kutoa kwenye akaunti yake milioni 30. Aniambia mwenyewe. Anaambiwa zitakuwa times 2, sijui times 3, zitaongezeka maradufu. Akachukua begi, kazitia pesa zake, akapelekwa kuna pango pale Nyali Beach kule mbele kule hivi. Pale kuna kipango pale huwa wafanya shirki ya mabaniani, na kuna nyingine pale ya makhurafi ama nini na waganga tufanye pale. Mwisho hivi kienda pale kuna mapango pale. Sasa yeye anaeleza, yule mzee mwenyewe ananiambia, kwa nini mzee ufanye hivyo? Namwambia haya hata haelewi. Kidogo alafu ufika pale ukafanya nini? Sema pale kuna majini pale, tena wetu wana nguvu ati wetu. Wewe na nani? Asema kama ukikaa pale wasikia wapita. Kumbe bwana wale jamaa makonman. Lile begi silishaonekana, jamaa wakenda wakanunua begi kama lile, likajazwa makaratasi. Wallahi alazim, sio hivi alivyofanyiwa. Likajazwa makaratasi, akaambiwa sasa funga macho mzee, akabadilishwa begi. Likachukuliwa lile begi la senti likaenda. Asema nikifungua siwaoni tena wale watu. Nikifungua ndani, pesa yangu yote imekwenda bwana. Milioni 30. Asema zinko hiyo nyumba ninaiuza na wauzia wale waganga waende nayo. Mganga aleta mali ya maleti. Siangiletea. Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayuha aljahilun. Angalia shirki ilivyompeleka mtu kuwa mjinga kiasi gani. Sitaki kutaja sana, lakini haya mambo yako sana sana sana, watu wafanywe wajinga. Kwa hiyo ikhwani, tamassaku bihadhi al-adhkar. Na sisi tu tuwafundishe wake zetu, tuwafundishe watoto wetu hizi adhkar muhimu sana. Usubuhi watoto wako kama vile waulize ushabeba siku pesa za break, muulize ushafanya adhkar mwanangu kabla hujatoka. Na kama ni mdogo mfanyie wewe dhikr. Na awadha zile umsomee yule mtoto. Kama yuweza kusoma muulize ushafanya adhkar. Si lazima wazihifadhi zote hizi, basi Ayatul Kursi, Suratul Ikhlas, Falaq na Nas mara tatu tatu kabla hajatoka mtoto nyumbani asubuhi, hakikisha amesoma. Iwatoka mwambie watu wakitoka nyumbani wasema nini? Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula la quwwata illa billah. Sema, akimaliza anenda, mzoeshe hivyo. La sivyo ya jamaa, maadui ni wengi katika shayatini, wengi sana. Jana Ijumaa, tamza nafikiri tulikuwa pamoja jana Jumaa, kama kuna mtu answali pale msikitini, baada ya salatul Jumaa amekuja mtoto mdogo hivi, labda miaka 10 11, mdogo. Yule mtoto ankuja, mimi nataka kutoka Jumaa, shamaliza kuswali, yualia. Una nini mtoto? Asema mimi naswali Ijumaa hapa sana, ikifika time ya swala huwa nalia. Nalia, sijui kwa nini nalia, mara akaanza kulia. Si yeye ana khushuu katika swala, yualia. Almuhim mimi nikahisi kama huyu ana mas, sababu kisoma Qur'ani walia. Nikamwambia ikhwa pale msomeni ruqya.
Akifanywa ruqya mtoto mdogo ana jini, tena jini kafiri, hataki yule mtoto aswali. Alhamdulillah, ikhwa pale akamsomea, wajua jini si wa kutumwa, ni jini amemwingia tu yule mtoto, wakamtoa. Akaamka yule mtoto yuko sawa, alhamdulillah. Lakini ndio nawaambia, si wakubwa si wadogo, hawa wako kila mahali. Ukiwa dhaifu tu katika dhikr, ndio nyinyi muona hizi balaa ambazo watu wengi katika kila familia wanazo. Ukiangalia siri yake ni katika adhkar. Adhkar na kujiweka mbali na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msitarajie makhurafi watawaelekeza katika kheri katika haya. Hawatowaambia nyinyi fanyeni adhkar. Hayo mambo hayo, sema mimi nitakuja kupiga kisomo hapo kisawa sawa, alafu tafanya yale mambo yale. Unajua kupiga kisomo, usifikire ni ruqya shar'ia. Atakuja pale na sijui uzi, sijui funga mubin saba, yafungwa mafundo sijui. Wasoma Qur'an lakini wafanya makosa hapo ndani. Na pengine watumie sihir haswa, ukapelekwa katika shirki haswa. Sasa ansema uchinje kondoo. Mimi nishamsikia mmoja wao aulizwa swali, goigoi moja khurafi, aulizwa swali kuwa je, yafaa kumchinjia jini? Akazunguka alafu doran mwisho akasema hii ukitaka mchinjie, ukitaka usimchinjie, khiari yako. Ni khiari yako kufanya shirki, kumshirikisha Allah. Wallahi alazim aqul lakum ya jamaa, hivi ndivyo alivyosema, ukitaka mchinjie, usipotaka si lazima. Yani wachukulia jambo la shirk akbar kuwa ni kitu yani mtu ana khiari kufanya. Ukitaka kukaa milele motoni waweza kukaa, ukitaka uchagua mwenyewe. Hii maneno gani? Na huyu shekhe anaulizwa swali eh? Sasa watarajia yule anayesikiliza ambaye maskini hajui lolote, na yeye pengine amepatwa na jambo, ameambiwa achinje, siona afadhali mchinje, labda litakuwa linalotaka. Amchinjie jini, sheitan. Hivi ndivyo hawa jamaa watawaelekeza. Nyi nendeni, nendeni. Nyi tuiteni sisi wabaya, siku zote tushazoea. Yule yule ndio nini? Sisi wale ambao wewe hata ukanyosha kidole vipi hutuumizi chochote. Tawakkalna ala Allah. Sema mpaka uchoke. Alhamdulillah. Ikiwa wewe isoma tauhid kisawa sawa, nani ya kuogopesha? Watu watakuita jeuri tu. Si jeuri. Mwatatizika nyinyi. Kwa sababu yule mtu amtegemea Allah peke yake. Sasa yule sema mpaka uchoke. Maji ya moto yachomi nyumba bwana, yasafisha rangi. Endeleeni tu. Kuna wengine uchukua yale mabango ya khutba wa nini ya Masjid al-Ghufaili sijui abadilisha sijui, kumbe ndio yatufanyia advertisement. Yani kuna lugha ya majengo sitaki kuitumia hapa, lakini wacha tu. Yani mtu mzuka kiasi cha kuwa hajui yeye atabadilisha yale maneno, lakini pale chini pale zile links za darasa zetu na khutba zetu, huyu bwana mvipi? Sasa ukishafanya hivyo tutataka kujua nani huyu. Na mimi nakuhakikishia kitu kimoja, wallahi lau kama awamu watapata nafasi ya kusikiliza darasa za sunna, mwezi au makhurafi hawana watu, mwezi mmoja tu wakikaa wasikilize, waijue haki. Sababu maneno ya sunna yaingia akilini. Hivi kuna ubaya mingi kuambia wewe mtajie Allah subhanahu wa ta'ala, fanya hizi adhkar zitakuhifadhi kwa uwezo wa Allah. Kuna ubaya gani hapa ndani? Hakuna ubaya wote. Lakini utakwenda kwa mtu atakwambia wale watu wabaya sana, wale watu kazi yao kuzungumza watu tu. Na wewe wafanya nini sasa? Muulize hivyo. Wewe ukisema wale watu ni wabaya, wamzungumza nani? Uzungumzi watu eh? Kwa wao wakizungumza ndio wazungumza watu, wewe ukizungumza huna neno wewe, sio? Kwa hivyo Allah Allah jamani, wallahi tushikamane hizi adhkar, tusiziwache. Msitarajie kwa makhurafi utawaelekeza katika khairi kama hii kabisa, kwa sababu wao wataka nyinyi muwe na hofu, ndio yusaitiruna alaikum. Mpaka sihir kuna wao baadhi yao watumia waonyeshe watu kama ni karamati al-awliya, ili watu wazidi kuogopa. Mimi najua kuna watu Allah amewafungulia katika dunia, Na wawajua mashekhe wa kikhurafi, huyu mwizi, yule lawat, yule kadha, yule wajua, lakini hawezi kusema kilima moja. Leo hapa mimi nikakosea, mtu aweza kuja hapa kando akaniambia bwana angalia pale, sijui kama sawa vile. Kwani sote tuko sawa sisi? Tuelimishana. Hakuna mtu hapa yuko juu ya mwenzake sijui hivi. Binadamu yakosea. Lakini kuna watu ni kama wako above the law. Yeye hakosei. Hata akafanya nini hakosei. Kisha wao husema, wajua yule tajiri fulani yule, sisi ndo sababu yeye kuwa tajiri. Mwambie tugeuke tuone tutamfanya nini. Na wallahi wajua maneno waambiwa. Na nywe kama mbwa ameweka mkia katikati ya nini miguu yake. Kimya. Hivi aamini kweli binadamu aweza kumfanyia yeye akawa fakiri? Ye mwenyewe hana kigunia cha mtele cha maulidi, ikifika yaje kukuomba wewe. Huyu atakufanyia wewe maskini? Fungueni vichwa vyenu jamani, fuateni sunna. Sunna haina gharama. Gharama zake ni vitabu, tununue usome. Hakuna mtu hapa atakuja kukuomba hapa. Atakwambia sijui toa, baki nazo pesa zako, nzako bwana. Watakufanya kheri, fanya kheri mwenyewe. Hakuna mtu atakwambia tulete shilingi 10, sijui lete shilingi 20, hakuna hapa, hakuna michango hapa. Hapa tufundisha bure. Wataka nini? Wallahi kama uwezo huko pia vitabu utanunuliwa pia bure. Na wewe na uwezo wako. Simuje kwenye sunna. Sunna bure bwana, tuwatangazia kabisa. Sunna bure, ilmu bure, kila kitu bure. Maulidi senti, mamilioni enda bure bure. Wallahi ingelikuwa hizi milioni zatumiwa kufungua maktaba ya Kiislamu, ikaandikwa listi ya vitabu, leo tungelikuwa na maktaba kubwa hapa, wanafunzi wafaidika kiilmu. Leo ingelikuwa tununua chakula tu kusilimisha watu. Watu kwenda teza toteza. Ni vipi nyinyi? Hii dini mwechukulia ni kitu cha mchezo jamaa? Qur'an ni qaulun fasl wama huwa bilhazl. Si upuzi Sheikh. Ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwa. Na dini hiyo inachukua ni kitu cha pumbao tu na upuzi na mchezo tu bwana. Alafu mtasema mimi wakali sana kwa wao. Sasa hao wacheza katika dini ya Allah. Wewe waona Umar na Abubakar ungeshika kitwari wakapiga dini ingefika hapa leo? Masahaba wacheza? Ati siku fulani hauli ya Hamza, fulani hauli ya Mus'ab bin Umair bwana. Hauli bwana. Usikose, utakuwa na dunda. Sawa, usikose bwana. Akili yao kwenye dunda tu hao. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.